Maa, mnafanya kazi kubwa sana. Tunavyoongea Maa inajulikana dunia nzima. Imepitishwa juzi juzi UN kutambua kabila la Maa, tamaduni na desturi zake. Hongereni sana kwa hilo. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompongeza ndugu yangu Lekoko kwa Maasai Festival. Tulikuwa pamoja, tutaendelea kuwa pamoja na sisi tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekaa Uingereza na baadhi ya nchi zingine. Namuona na Laigwana ni pale Chris Yamat naye vivyo hivyo. Mimi nashauri, kwa sababu tuna watoto tunawazaa, wengine wanaoa nje, wengine wanakaa nje, kuna haja ya Maa kuwa na library, kuwa na shule ambazo zitafundisha desturi, tamaduni zetu, ili hata wajukuu na vitukuu waweze kujua. Nashauri sana hilo mwenyekiti. Mimi watoto wangu wawili wanataka sana kujifunza Kimasai, lakini wanaenda wapi? Tulikuwa nao hapa mwaka mpya kwa siku 10, wamerudi Dar es Salaam shuleni, lakini wangekuwepo kuna sehemu wangekuwa wanaenda wanajifunza. Kwa hiyo naomba nishauri sana kwenye hilo.
Hiyo ndio kuungani yuko hapa Kisongo, tumefungua tayari. Ndukus.
Asante sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la maadili. Mimi ni kiongozi kwenye wilaya, tunakutana na haya mambo sana. Kuna upotofu wa maadili wa kutosha. Hilo lazima tulisimamie sana, na niwaombe sana, kwa sababu tunasifika kwenye msimamo. Maa wana msimamo na tuna msimamo wote. Mkisema kushoto ni kushoto, kulia ni kulia. Tunalijua hilo, tunalitambua. Na sisi nyie ndio mmetukuza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ndio umenikabidhi mke.
Ni mimi.
Kwa hiyo tunatambua na tunajua kuna ada ya kushuka na kufundisha maadili kwa kutosha, hasa kwa vijana wetu na watoto wanaokua. Wanapotea sana, na lazima tuseme ukweli, na hiyo ni kazi yetu wote. Lakini mwenyekiti, leo nilikuwa nakuja hapa baada ya kupata mwaliko, nikaongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tulikuwa tuambatane naye na atakuja mkuu wa wilaya ya Arumeru Amiri Mkalipa, lakini amesimama kwa sababu anampokea naibu waziri, wanaenda Leguruki kule Meru, wana ziara kule. Akimaliza hiyo ziara amesema atapita, na nimemsisitizia sana, na alikuwa na shauku sana, kila wakati ananisumbua, nataka nikasalimie wazee, nataka nikasalimie wazee, nataka nikakutane na Maa niongee nao. Na leo ilikuwa ni wakati wa yeye, wakati wa Bwana umefika, lakini kwa bahati mbaya imetokea ilivyotokea. Lakini lingine mwenyekiti, kwa heshima kubwa sana, nilisikia sikia, mimi leo ni mara ya kwanza na kanyaga hapa, na nimeingia pale, moyo wangu ukapata faraja sana, nikafurahi sana, nikaona niko kwenye mizizi ya Maa kabisa. Pamoja na kusikia, nikasema kama unavyoona na wengine wamekaa chini, nikasema na mimi nije niwape zawadi kama mwanamaa mwenzenu. Nikasema nije nichangie viti 20, nimekuja navyo viko pale nje. Kidogo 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 ujaza, tunaanza taratibu, na sikio alizidi.
Kidogo Teresa mjenje. Haya. Kichwa.
Natambua hilo wazee wangu, natambua sana, na mimi nimeamua nifanye kwa moyo mweupe.
Barikiwe.
Lakini nilivyokaa hapa nikaguswa, Nikaguswa sana. Nikamuuliza ndugu yangu hapa, huyu anagombea mwenyekiti wa kijiji la Igwana wa kitongoji, na uchaguzi wake ni tarehe 22 mwezi huu Januari pale Kiranyi, na ni mwenyekiti anayesubiri kuapishwa.
Kweli.
Naongea kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni mwenyekiti anayesubiri kuapishwa. Naomba wote tumuombe, tumuunge mkono, tumsaidie kwa nguvu zote.
Atapita.
Lakini nilivyokuwa namuuliza, nikawa namuuliza hili jengo ni nini? Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nikamuuliza hili ni nini? Akaniambia bado pale kidogo, bado na hapa mnaendelea, lakini kuna kule na kwenyewe mnataka muendelee na muanze. Sasa mimi naomba niseme, mimi mwenyekiti naomba kabla sijatoka hapa niwachangie milioni 2 ili nyie mtaamua mnamaliza hapa au mnamaliza pale. Na mnapoanza pale, naomba sisi vijana wenu mtuite, tutakuja na marafiki zetu, tutachangia. Lengo ni nini mwenyekiti? Maa iendelee kusimama imara. Mimi nikitembea kokote, na kesho kutwa tunaenda kwenye mkutano mkuu Dodoma, tunatembea kifua mbele, kichwa juu, kwamba sisi ni Wamasai. Na hiyo tutaendelea kudumisha hizo mila na desturi zetu siku zote. Hiyo ni ahadi kwangu nyie, na nitahakikisha kwa nafasi yetu tusaidiane. Nilipigiwa simu nyingi sana, mwenyekiti, kuna mtoto amefaulu huku anaomba aende huku. Mimi nampigia tu mkuu wa shule, naomba mtoto huyu mpokee, naomba mtoto huyu mpokee. Tusaidieni. Tukipata hizi nafasi za makoti ya kuazima, mimi naita makoti ya kuazima kwa sababu leo mimi mwenyekiti, kesho sio mwenyekiti, atakuwa amekaa mwingine. Kwa hiyo wakati nipo tutasaidiana sana. La mwisho mwenyekiti, ndugu zangu, tupendane bure. Mzee Kisongo hapa kila vikao taifa yumo, maridhiano ya amani yumo, anasimama kutetea kabila la Maa sana. Mimi nikupongeze sana mwenyekiti, lakini nimesimama hapa kwa kofia nne. Kofia ya kwanza kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru. Kofia ya pili, mimi ni mwenyekiti wa TCD wilaya ya Arumeru, kwa maana ya Arusha DC na Meru DC yote kiserikali. TCD ni Tanzania Central of Democracy, yaani vyama vya siasa vyote vinaungana kuwa na jukwaa la kujadili mambo, kutengeneza amani. Kama kuna mgogoro tunasuluhisha, na wamenichagua wenyewe, mimi hata nilikuwa sijui, lakini naona wameona ninafaa, wakaniamua kuniteua na kunichagua kuwa mwenyekiti. Lakini kwa nafasi ya tatu nasimama kama Maa, tena kwa kujidai sana. Yaani leo nisingekuwa na mimi niko kwenye ile ziara kule, na mimi leo ningekuwa nimevaa masendeo hapa. Lakini la nne, nimesimama kama kijana wenu ambao nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda sana, lije jua ije mvua. Na niwaombe ndugu zangu wa Maa, mwenyekiti, tupendane bure bila sababu. Upendo huleta amani, upendo huleta furaha, upendo hutuwezesha sisi wote kuweza kusaidiana.
Nafanya haya sio kwa sababu mimi ni bilionea, lakini mimi ni bilionea wa moyo. Nafanya haya kwa sababu napenda kabila langu. Na rafiki yangu mmoja Mkenya, kila tukikutana, ye ni Mkalenjin, anajisifia Kalenjini, anajisifia sana, na mimi nasimama najisifia zaidi. Namwambia sisi tunafukuza simba. Mimi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuwasalimia. Nawapenda mno, nitasimama na nyie kwa nguvu zote. Mungu awabariki sana. Naomba mpokee hiki kidogo ambacho nimeleta na kile kidogo ambacho ninatoa. Mtanipa namba ya simu.
Tutakupa namba ya akaunti.
Mtanipa namba ya akaunti na nitaituma wakati nimekaa hapa hapa na kumuonyesha mwenyekiti. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Heri ya mwaka mpya 2025. Asanteni sana.